Hi guys, welcome and welcome back to Millie and JP's YouTube channel. Actually, I changed the name. Kitambo ilikuwa Millie and Jay's YouTube channel, lakini sahii ni, as you can see hapo juu, Millie and Jp. Jp is my hubby. Jp inamaanisha Justus Peter. J was just his nickname, so I said why not change his name to his real name, Jp. Yes, anaitwa Justus Peter. That's why I changed it to Millie and Jp. So yes, welcome guys, welcome back. I know it's been a while, tumekuwa tukimiss in action. So much has been happening in our lives. We've been hapa pale, hapa pale, but I'm glad to announce that you are finally back. Actually, this video niko peke yangu, Jp hayuko, he's at work. So yeah, mi niko na off kidogo from work, so I said why not make this little video. Alafu pia subscribers wenye wamekuwa wakisubscribe bado, thanks guys for not unsubscribing. Najua hatujakuwa tukipost much, lakini I'm happy to say that you are back. We guys, see, it's hot. Mombasa is very hot. Ndio maana niko kila saa tuna, I'm jipanguzaring. So yes guys, welcome back. And for those who are new here, please make sure to hit that subscribe button. So leo I'm doing a little bit of girls, it's a girls video. So yes, tafadhali hivyo Jp hayuko juu. It's a topic related to girls, and today I want to tell you guys about 10 hygiene tips that every girl ought to know. As in, kawaida lazima msichana kuwe msafi, and they're the little things as girls like we don't fuatilizia, lakini you don't have to be like pretty on the outside alafu ndani kwa mchafu, if you know what I mean. So these are my 10 hygiene tips that I think girls should know. Kama haujui, I hope this video will be helpful. So first, on hygiene, naweza sema ni meno. As in, this applies to both girls and boys. As in, usafi ni meno. Imagine when you don't brush your teeth and then you talk to someone, that's bad odor. So like for me, kila time nikiamka asubuhi, the first thing I usually do is I obviously brush my teeth. I think the teeth, it's how you, the teeth iko like on your face. So that's like the first thing when you talk to someone, atasikia harufu ya mdomo yako. So yeah, you should brush your teeth often. Alafu kuna pia procedure ya kubrush meno. Si tuna brushingi tu hapa peke yake, hapana, you have to brush the tongue, you have to brush the tongue, alafu brush huku huku, kwa sababu meno lazima ikuwe safi at all time. So yes, when preserving those hygiene tips, you have to make sure that first your teeth are clean and you don't have a bad mouth odor, because hiyo inaweza kuwa embarrassing sana. Alafu second, nimesema hiyo ya kwanza juu ya meno inaweza apply kwa both girls and boys. Second, kwa madem, periods. We all experience period cramps. For those who have not started, let me tell you something about periods. Oh my god, hiyo kitu inakuanga tu mind blowing. As in, you have to be very high when it comes to menstrual periods. You have to be very clean. Yani that's the part of a woman. Yani hawezi tu, unaweza taka tu kukaa hivyo mazi ukijua tu unanuka mbaya zi. Kwanza kuna light periods na heavy periods. Kama wewe ni msee unanyesha sana, you have to like change your pads like 3 times in a day. And by changing your pads 3 times in a day inamaanisha unafaa kuoga asubuhi ukiamka, you wear that pad. Alafu pia jioni before you sleep, you have to make sure you take a bath. Alafu katikati ya period, if you're like at work, you have to make sure you change that pad, kwa sababu ukiwa msichana lazima you don't want people umekaa next to someone alafu msi ana wonder like what's that smelling that bad. Yes, so when it comes to periods, as a woman you have to conserve your, yani hata sijui nita explain aje, lakini 10 hygiene tips unafaa kujua for a girl, it has to do with your periods. You have to be very fresh. Hata wewe si utafeel poa ukioga, yani you feel fresh. Alafu pia there's a way you have to bathe uko chini, like you don't use scented soap, you use a soap that haita ku affect, kwa sababu ukioga huko chini na sabuni iko like perfume, utaanza kujikuna nini nini. Lakini girls, please and please and please make sure, yani when it comes to your periods, uoge vizuri, cause hiyo shit huwa inanuka vibaya sana. Yes, and staki aibu, ujiaibishe kama uko kwa mat, mseme kana wewe ako like what the fuck. So yes, periods, you have to, you know that your, wanasemanga nini, your body is the temple of God. So yes, hygiene tips kwa Madem, periods, upande wa periods, you have to make sure you change your pads regularly so that uavoid hiyo odor ambaye yenye inatokanga huko chini. Mnajua kenye namaanisha, madem. So yes, you have to be top notch, msafi. Alafu pia another thing, hygiene kwa madem, hair, nywele. Woo! Kwanza the fact that I'm living in Mombasa, it's so fucking, sorry, it's hot. Ndio maana unaona kila time, yani nashinda tu niki. Sasa ni imagine when mse unaishi coast, alafu you see, that's why I have short hair, kwa sababu I can't handle this hotness, it's too much. Your hair has to be clean. You get that? Unaishi Mombasa, yes, it's not, I'm not saying like it's bad to have a weave or something, but unaishi Mombasa na uko na weave umekaa nayo like a month and a half, like really, with this hotness. Alafu let me just say, to be honest, like my place of work, jeez, nakwambia msee anakuja hapo unataka kumhudumia, alafu kuna ile tu hata ina madize nyingine, alafu unasikia tu nywele inatoa harufu tu mbaya. You can't tell that someone direct like, "Oh sis, yo bro, nywele yako inanuka vibaya." You can't. Lakini please madem tu uko nje mazee, make sure hata hiyo weave si lazima ati uchange after every 2 weeks. Kuna venye msee ataiosha, you like wash it and blow dry it if you have to. Imagine ukiwa kwa mat ama ukiwa church alafu uko na nywele inanuka, seriously, hata kama ni boy alikuwa anataka kukukatia kwa mat, ataanza aje when first your hair is nukaring bad? Just imagine. So yes, madam, you have to make sure your hair is glowing all the fucking time. You have to wash your hair. In Mombasa weave, I don't know, maybe kuna wenye wamehack hizo njia za kumaintain weave, lakini mimi, for me, I just think short hair is just the best for this kind of weather. And if you have weave, please make sure you maintain it vizuri, yani you just take care of it, kwa sababu harufu yenye inatokanga kwa hizo wigs, honestly, it's so bad. So yes, get those shampoos, get those nice nice chemicals that make your hair smell nice. At least si tunakaa tu presentable ukieka hiyo nywele. Hapana, the smell even has to be okay, kwa sababu ukiona hiyo nywele ukiwa job, you have to take cautious of wase wenye umekaa na wao around. Unadhani hao watu wanakubebaje? So please girls, don't embarrass yourself na maweave. Kama uwezani na weave, bro, kama you don't have that money to like change it like after every 2 weeks, achana nayo. Just cut your hair short. Yes, so the hair is very important. You have to make sure your hair is haitoi harufu mbaya, because that's very annoying. For a lady, you have to be presentable, yes, lakini pia hiyo kuwa presentable unafaa kuangalia hizo vitu ndogo ndogo, na hizo vitu ndogo ndogo by the end ndo zinakuanga turn off kwa maboy. Kama nywele yako kunuka, unajua uko na boy lakini hata kuambia. Lakini to be honest, yes, you have to make sure your hair is smelling good. Another hygiene tip that I think for me is necessary in a lady, your ears. Yeah, the ear. Actually, watu wengi husahau masikio, lakini it's a very small organ, lakini the ear, usafi wa masikio. Mimi personally, usafi wa masikio naichukulianga tu top notch kwa sababu da. So yes, the ear, you see this part of the ear, as in you have to like, kama I'm not, ukienda as enda bafu, you make sure you wash your ear, like not ndani ndani. If you can't reach inside your ear, you can use a earbud. Lakini kuna watu wenye earbuds huwa zina affect. If you can't use an earbud, unaweza enda chemist, kuna liquid drops you can put to your ear, inasafisha your ear. I think uchafu wa masikio haikuangi poa, 'cause even when you're sitting next to someone, anaweza ona some wax coming out of your ear. So yes, girls, please let's observe the hygiene yenye iko kwa masikio once in a while. Take time. Earbuds kwani ni how much? Kitu kama mbao, toa hiyo uchafu. Alafu pia ukioga, make sure you usafishe huku, usugue vizuri juu huku uchafu huwa ina clog huku nyuma ya masikio. So yes, the ears is another part of hygiene that ina play pia kwa both girls and boys. You have to make sure you scrub your ear as well. Another hygiene part for madam is boobies. When in that ukienda kuoga, like girls, I'm not ashamed to say this. Yeah, I'm not ashamed, as in, yeah, make sure umeoga chini ya You scrub chini your boobies. Kuna kwanga na a lot of that there. Kama you, me I've realized mine, yes, when I go to take a shower, I make sure my boobies naosha huko chini kwa sababu inakuanga chafu, as in why lie, yeah. Yani you have to make sure you scrub kwa sababu imagine during the day umesweat, umesweat, umesweat. You're not only sweating your armpits, you're also sweating like under your boobies, nini nini. Sasa ukiacha hivyo, imagine hiyo uchafu ita clog huko chini ya boobs. So yes, ukienda bafu, make sure you thoroughly like sugua chini your boobs. Yeah. Ni vitu ndogo ndogo lakini please tufanye tu, at least unaweka tu safi. Another hygiene tip yenye sijasahau, chini ya armpits. Make sure you kila time ukienda bafu unasugua your armpits. Alafu pia kuna sometimes watu wana, unajua watu wameumbwa tofauti, so kuna you can get someone ana smell jasho mbaya. Yes, kuna like the way I'm sweating, like the way I'm sweating. Si ati ni jasho mbaya, hapana. Yani kuna jasho zingine zinatoanga harufu. I don't know ni damu chafu or something. Kama we ni expert daktari or something una watch hii video, unaweza ni explain hapo down kwa comments below. As in unapata mtu ana sweat lakini hiyo sweat inanuka vibaya, like when you sit next to them you can feel the intensity of the sweat, it's so bad. So mimi kuna hack nishaijaribu kufanya ya sweat. There's this time I watched a certain video. If you want to make sure your armpits are clean, as in you don't sweat often, chukua limau, ndimu, and then you like rub it under your armpits. Yeah, I guess iliwork. Nilifanya tu siku moja alafu ikanitoka tu. I was like, I can't. You know, hizi vitu unafaa kuwa consistent. Yes, chini ya armpits, make sure pia una shave regular. Your word, Make sure you like shave your armpits like once in a week or two times in a week. Alafu pia ukiosha armpits, make sure umescrub kabisa juu kuna kwanga pia na hiyo sweat imeclog, imeshikana. Make sure una nini, unasugua vizuri, si eti unaficha hiyo alafu kuna tu watu tu wachafu mazi. Imagine una sweat hivyo sana, unaona yani, alafu unabandika tu perfume juu yake. Just imagine hiyo sweat na perfume. Kama perfume si mambo yako, achana tu na hizo vitu. Lakini for those wenye huwa wana sweat alafu kuna that bad odor, please, as in find, you can find like a nice perfume, lakini I don't know how that will work. Juu hiyo I know I'm not mentioning names, but I have been in a position where I know a person akona that kind of sweat. So yes, tukienda bafu, I think you have to make sure you take care of your armpits. Osha, spend all the time you need in the bathroom, just make sure you're clean. Yes, hakuna mtu atataka, hakuna boy atataka kudate dem chafu. Si eti ni sura peke yake, hata huko ndani unafaa kuwa msafi. So yes, girls, make sure your armpits are smelling fresh. Ehe. Alafu another hygiene tip, miguu. Kuna place ya miguu tunasahau kuosha. I don't know if I can raise my legs though. Anyway, let me explain. I can't like raise my leg up. So kwa mguu kuna hii part ya hapa nyuma. You see? I can't raise my leg, I can't. The legs, you have to osha hapa part ya nyuma. Kuna just right behind your leg, kuna this part. I don't know how it, I can't lift my leg, lakini you have hapa chini ya where you tembea, now behind that part of the leg, you have, kuna kwanga na uchafu inakwama kwama hapo katikati, so you have to make sure you scrub your legs properly. Alafu pia in between the toes of your legs pia kuna kwanga kuchafu. That's another hygiene tip. Sana sana huwa tunakosa, na hiyo ni muhimu sana. You don't want your legs to be looking all brown, alafu uko chini uko na uchafu uchafu. So yes, make sure you get those parts of the legs ndo your body isikae uneven, huku uko brown alafu huku kuchafu, uko kuchafu. Alafu pia another hygiene tip that applies to both girls and boys is kucha. Kucha, as in, you see, I like short nails. Kitambo I used to fuga long nails until I realized long nails, uchafu, you can be at work, you can be anywhere, kwa mat ni nini, unapatanga at the end of the day with long nails unakuanga na uchafu zimekwama huku katikati ya vidole, and you know you just can't like get shinda kila time ukiget rid of them, ati unaingiza kitu to hiyo uchafu or washing your hands every time. So the best thing nika realize, just cut your nails short and your nails will always be clean. Alafu pia utakulaje kama uko na Kucha alafu there's dirt on it. Yani it's just so yuckish. So long nails, I mean, I don't prefer long nails. Pia imagine when handling a newborn or something, mtoto wako na uko na kucha ndefu, si utamuumiza? Ama yani kwa Waswahili, sisemi mimi ni Mswahili lakini naishi Mombasa, yani tunapenda kula, wajua, pilau, sima. Yeah, so yes, I find short nails very comfortable because unaweza kula poa without a worry ati germs nini nini. So yes, having short nails is the best. Yeah, ina hygiene, ni hygiene tip poa. Yes. Another thing about hygiene, naweza sema, I think that's all. Yani leo I just wanted to, oh, no, let me see. Oh yeah, hapa ukioga usisahau kuscrub hapa under your neck. Kuna kwanga na uchafu mingi, by the way. You have to make sure you scrub this part. So unaona, yeah, unaoga, kama kuna kitu napenda ni usafi. So I make sure, yani nikiwa tu kwa bafu, I take my time juu hakuna mtu ananiharakisha. So yes, ukioga don't forget to scrub your neck. Kuna kwanga na when you sweat a lot, there's so much that sticks there, so make sure you scrub your neck well. Pia kuna kwanga na hizo fancy fancy whatever chemicals ama cosmetics you can use or cleansers that you use for your skin to make sure your neck is glowing. Yes. So ni vitu kidogo kidogo, lakini mimi kwangu juu napenda usafi, nimeona tu niongele kuhusu hizi hygiene tips watu hu ignore. Na by the way, hizo zinakwanga points kwa maboy. Unaweza kuwa mrembo huku nje, like on the outside, lakini ndani unanuka like shit, bro. You have to make sure you take care of your body because your body is the temple of God. So yes, kama kuna vitu zenye nimesema na hauko unajua, maybe zitakusaidia mahali. So ukienda bafu, make sure to take note of what I said, those two spots, eh? Kama huku nyuma ya masikio, kwa masikio, huku kwa miguu. So yes, being as they say, cleanliness is next to godliness. So yes, I hope you guys find this video helpful, and if you have, I hope itakusaidia mahali. Alafu pia ukipractice hizi hygiene tips, yani when you just get used to them, zinakwanga tu vitu natural. When you go take that shower, unajua you have to take a bath here and here. The small things, but ni very helpful maishani. Lazima tukue wasafi man, hakuna mtu atataka kudate mtu mchafu, si ndio? Yeah. So wase, tukue tu wasafi. And guys, thank you. That's my time, and make sure to please hit that subscribe button. And yes, thank you for watching, guys, and do have a lovely evening or afternoon kwenye uko. So yes, bye guys, peace.